Mama. Halo mama Kizimkazi. Nashukuru mama, nimepata mzigo wangu. Nashukuru sana mama, ndio ulotuzaa, ulotulea, ulotufundisha barabara.
Wanakonea donge.
Ulotuonyesha kila kitu. Wewe ndio kila kitu mzazi wangu Kizimkazi. Mimi sina ujanja bila wewe dunia hii.
Hiyo ni senior.
Hakuna mwingine. Haya mama, kesho nitawahi Zanzibar mapema. Na boti la jioni au la asubuhi. VIP, C class sijui nini Bakhresa au Azam. Haya mama, nashukuru. Kesho mapema niko. Kesho nimeingia kwenye jimbo langu. Wabara wenzangu nakuja. Mama kashanitumia nauli kila kitu, nakuja Zanzibar wenzangu. Mama Kizimkazi, Dotto Magari, Influence. Jumatatu mnipokea Zanzibar wenzangu kwa shangwe. Nakuja.
Bububu huko.
Nakuja jamani. Watu wangu wa Bububu, watu wangu wa wapi? Nakuja jamani, watu wangu wote.
Forodhani.
Forodhani.
Nakuja kujinyosha.
Nakuja ndugu yangu.
Kizimkazi.
Kizimkazi. Tuko pamoja Jumatatu ndugu zangu. Nipo Unguja wenzangu tupo. Siji na baba wewe usinitajie Baba Levo, nitamtupa, nitamzamisha hata kwenye bahari. Nakuja mwenyewe peke yangu.
Unakata pua unampa paka.
Mimi siji na mapua. Wewe hata nikae chooni, nikae chumba nimeweka pazia, tutakutana benki. Sawa? Mimi ndo naongea influence. Kwenda na ubalozi wako, mtu mzima unapewa ubalozi wa miswaki, una akili wewe?
Faida iko napokea bondi.
Mtu mzima unapewa ubalozi wa miswaki, una akili wewe? Ina maana matajiri zako wewe Baba Levo na pua lako.
Mwongo mwongo huyo.
Wewe, eti nimenunuliwa gari, gari sio ilikuwa bovu kwa diki nilipost.
Yule mapua hawezi chochote.
Umeona aibu umekimbia. Oh, gari naliuza. Una gari, gari mchezo.
Gari apate wapi?
Gari mchezo nini?
Influencer peke yake.
Mimi peke yake ndo nabadilisha magari. Hata niligonge nilichome moto mimi nachukua lingine.
Namba moja.
Mimi ndo mwenye uwezo huo.
Namba moja. Sasa je?
Dhamana kubwa.
Zamana nilokuwa nao mimi kubwa, zamana we.
Mpango.
Labda zamana upate ukatwe kidole ndo upewe zamana.
Hapo vidoleni tu panapo yaani ndo.
Oya, ndo thamani ya hizi hela, leo inakuuma.
Sasa je?
Si sababu, wewe mimi navaa mabati kubwa zima, unavaa mibati mibati yenye picha ya chui.
Mabati ya Masai ya.
Toka una akili. Hilo zarumenda hilo. Zarumenda hilo. Hilo zarumenda mipua. Nyumbani kwangu nakoishi, nimepanga na mke wangu. Hiyo mimi nimepanga. Usione labda brandi sana kubwa au sio bwana, kuona riziki labda mwanzo wa chuki ukaona kama vipi. Pale nimepanga ndo kwa mke wangu naishi naye. Sawa bwana mdogo wangu. Na wale hata siku moja sijawahi kuwauliza au kuwaambia mimi nakaa wapi. Na ndio maana nikauliza, kwani nyie siku zote mnajua mimi nakaa wapi au nishawahi kukwambieni mimi nakaa wapi? Na nikamwambia pale nilikopanga mbona Masaki, twendeni pale nilikozaliwa Brazil chini Kinondoni studio. Ndo kabisa squatter Mchondoloni. Napita kwa jirani yangu naingia ukumbini natokezea mlangoni kwangu. Mbona pale Masaki kabisa nyumba iko barabarani. Kwa sababu mimi ndo maana naona na mashabiki wengi nje ya nchi na ndani ya nchi, haswa mikoani, kwa sababu nimenyooka lifestyle yangu ya maisha, sina matuta, na ndio maana kwa Dotto Magari niko brand. Na ndio maana unaona brand kubwa kile unaniona masaa 24 nimeenda huku na biashara zangu za magari hivyo. Sijisikii silingi, sina ujivuni, lakini mtoto wa mjini live. Lolote ukijichanganya tunabwaga. Ukitaka kwenu liwe turubai na kwetu turubai litakuwa turubai. Ndio maana unaona mimi nina watu wengi kwa sababu ni mchangamfu. Ukikutana na watu Dotto Magari, ndo yule ndo yule, hadi mchangamfu. Kwa porojo zangu za mjini, si unajua udambu udambu wangu kwenye maisha yangu, kichwa changu si unajua knowledge nyingi. Maisha ya katalizimu ya mwenye digrii anamsikiza mwenye zero.
Kichwa chako ndo maisha yako. Okay, baada ya hapo tuliona kwamba mwasimu wako Baba Levo aliweza kuposti akisema kwamba mdomo mwingi, pete nyingi, lakini mwisho wa siku unaona akaa katika kichaka, vitu kama hivyo.
Mimi siwezi kubishana na mtu zoba kama yule. Mimi ndo wa ukweli sasa, kwa sababu mimi maisha yangu ya ukweli. Wale umri ule wamepangiwa, yeye na mkewe wote wamepewa sehemu ya kukaa. Si vitu vya fezea hivyo. Wewe umri ule unapewa sehemu ya kukaa wewe na mkewe. Si fezea kubwa kabisa. Wale wote unawaona maadui wangu wanaoshindana na mimi wote wamepangiwa na wanaume wenzao. Ni kitu ambacho hakitakiwi kwenye jamii. Mwisho wake watu ndio maana wanafikiria mbali. Na kweli lazima tufikirie mbali kwa sababu tofauti kwa jinsi jamii inavyotaka na wao wanavyokwenda kimaisha yao. Kwa hiyo wale wasikutishe moyo wala wasikulipuke moyo, usiwe muoga mdogo wangu. Wale watu wamepangiwa na watu wenye ndevu kama sisi. Sawa. Yaani wale hawana maisha ya kutamba. Watasumbua huko kwa watu waliokuwepo mbali na jiji, yani nchi nyingine, si hapa kwa Dotto Magari mwenye ndevu za Kizalamu hizi. Wale wote wamepangiwa na wanaume wenzao. Yaani hata wanavyotembea basi tu dunia hawana mishipa ya aibu, wameombwa na haya. Lakini watakiwa wajifiche, ni aibu kubwa. Hata wale wake zao walikuwa sio watu wa kuwaposti kwenye media mitandaoni. Mke wangu si ukazani nimemnunulia gari mtoto, aibu, wamepangiwa. Sasa yeye bwana tuache hivyo vitu bwana. Mimi naheshimu serikali.
Kwani Baba Levo kapangiwa na nani?
Sijui, lakini ujua wamepangiwa wale wote.
Umesema sasa tunafahamu.
Ndio ujue jua wamepangiwa, hakuna mtu alotoa hela yake kama hivi Dotto Magari kaenda kupanga pale Kijitonyama milioni 3 milioni 2 hivi. Hamna hela hizi hapa kutoa. Mimi baba, mwambie akuonyeshe mkataba. Mimi Baba Levo kichogo kitumbo kama nyanya nalipa kodi hapa. Na ama mji jina lake liwepo na mjumbe athibitishe ndo alileta hela. Kama hivi.
Unataka kuambia mipangio.
Wasikushtue moyo, ogopa niogope mimi Dotto Magari niko live unaona. Nikiamua pale na ama nyumba yote nazidi kwenda nyumba ya matope. Yaani pale naona niko Masaki, nazidi kutokomea Uswahilini. Mkubwa.
Bosi mkubwa.
Tajiri huyu namuuzia gari. Rangi gani unaiona hii? Yes, angekuwa naye angetaka kupiga naye picha kutamba. Hapa nyewe namwambia nigee langu, ana anambia chukua time tajiri, nataka hela. 10 kwa mwenyewe, 2 nifichie.
Ndio tumalize basi.
Haya, tumalize.
Maliza kwanza.
Haya. Mama tayari?
Nakungojea pia.
Haya, nakuja basi. Haya, nakuja. Naona kazi influencer. Lakini ungetaka kuleta Kiingereza chako cha uongo nini? Naongea nao vizuri wateja wangu. Sasa ndo maana wanakuwa wanaletea chuki kwa sababu nina watu wengi. Sasa wanataka kurudi kwao Palm Beach, wakiangalia asubuhi wana Google, Dotto Magari, influencer, like za kutosha tu. Tofauti kubwa. Mimi influencer si unaona wateja wangu ndo mimi sina tajiri mpiga muziki kila siku narudia. Mimi mfanya biashara mwekezaji, natangaza magari. Au unaona mimi natangaza? Mimi natangaza magari ndo paka nikajulikana. Au unaona nimetokea nyuma kwa mpiga muziki, nasikiza ushuzi wake nyuma, nasikiza ushuzi kama yule. Mimi nimetokea kwenye magari. Sijatokea kule kukaa nyuma ya mtu nisikize ushuzi. Mimi nimetokea kwenye magari. Influencer. Nimetokea kwenye magari, sijatokea kama wale. Nimetokea kwenye magari.
Dotto Magari tumekufahamu sana katika upande wa uuzaji wa magari, lakini tumeona kwamba sasa hivi umekuwa mtu ambaye unatangaza deals kibao. Pengine tungefahamu asili haswa ya Dotto Magari ni nini?
Asili ya Dotto Magari ni ubrandi wangu. Kwa hiyo wengi wamependa na wengi na wananiita kwenye matangazo yao, kwenye makampuni yao, nachukua mikataba. Washaona huyu mtu kafaa. Na siku zote mtu anaosemwa na watu wanapigwa mawe na wale wanaojifanya wao ma influencer wakubwa sijui wasanii, ndio huyo tunampenda. Ndio maana unaona mimi na watu wengi. Unajua mimi ni mtu mmoja lakini na maadui watatu.
Mtu mmoja?
Na maadui watatu, Baba Levo, Mwijaku, yule mwingine alopinda mgongo.
Nani?
Unamjua wewe? Sasa fikiria mtu mmoja anaoendesha wale watu watatu na sina elimu maisha ya katalism.
Nani?
Ndio ujue mimi wa ukweli, wale feki.
Mwijaku?
Yule mwingine anaovaa pensi nyanya nyanya puza yule.
Juma Lokole.
Mama pensi yao kama na yule mwingine hutamjua wewe, mimi sinitajie mtu kama sijui mimi sijui nani. Lakini jua nina maadui watatu na nawaendesha kwenye hili wilaya, mkoa, jiji la Dar es Salaam la Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi ndo nawakimbiza wale vinyamkela. Mazoba, watu wajinga kabisa wale. Watu watatu, mimi mtu mmoja. Na sijasoma, ni maisha ya katalism. Hawalali kila siku Dotto Magari, Dotto Magari. Karibu bwana. Sijui unanielewa?
Moja kati ya press ambayo alifanya Mwijaku alisema kwamba yeye amekufundisha kazi Dotto Magari. Una lipi la kuzungumzia?
Fundishe kazi gani? Maana hata wewe unajua, mimi kazi yangu nauza magari. Haya, yeye alikuwa anauza magari. Nakuuliza, mimi kazi yangu nauza magari. Haya, yeye alikuwa anauza magari Mwijaku. Mimi nauza magari.